Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Na usalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo kwa ajili ya kibali chake, rehema zake, neema yake ambayo amenipa. Ninapenda kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya baba yangu wa kiroho Bishop Akim Akemis. Napenda kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya askofu wangu mkuu Bishop Dr. Dazan Haule Maboya. Napenda kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu msaidizi wangu Lazaro Witt. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya ndugu, jamaa na marafiki wote wanaonifuatilia walioko Tanzania mikoa yote, walioko bara la Afrika Mashariki, la bara la Afrika na dunia mzima. Nasema wote mbarikiwe na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Amen. Basi kwa siku ya leo ninapenda niende nikazungumzie kile ambacho Mungu amenipa siku ya leo kuhusu taifa la Tanzania. Ilikuwa ni tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2023. Ilikuwa ni muda mchana, wakati nikiwa kwenye maombi, kuna jambo ambalo Mungu alikuwa amenipa kuhusu taifa la Tanzania. Niliona bendera ya taifa ilikuwa imechakaa, imechakaa kabisa na rangi yake ilikuwa haionekani. Kwa hiyo ndipo, yani rangi yake ilikuwa haionekani tena kabisa, imechakaa, imechakaa. Ndipo Mungu akanipa ujumbe huu niweze kutoa kitabu ile cha Isaya 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Biblia inasema, wale wao wawekao amri zisizo za haki na waandishi waandikao maneno ya uchupafu, ili kuwapotosha mhitaji asipate haki yake, na kuwanyang'anya maskini wa watu wangu haki yao, ili wajane wawe mateka yao, na kuwanyang'anya yatima waliofiwa na baba zao kuwa mawindo yao. Nanyi mtafanya nini siku ya kujiliwa na wakati wa uangamifu utakaokuja kutoka mbali sana? Je, mtakimbilia nani mpate msaada? Na utukufu wenu mtamwacha wapi? Watainama chini ya wafungwa tu, wataanguka chini yao waliouawa. Pamoja na hayo yote, hasira yake haikugeuka mbali, lakini mkono wake umenyosha hata sasa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu aliponipa huu ujumbe ni kuhusu haki ambayo inapotoshwa kwa watu wa Mungu. Watu hawapati haki zao, hawapati haki yao. Ndio maana Biblia inasema wale wao wawekao amri zisizo za haki, na waandishi wanaoandika maneno ya uchupafu, maneno ambayo ni za amri, maneno ambayo sio ya haki, sio ya haki. Na Biblia inazungumzia kuhusu watawala. Inasema, nanyi mtafanya nini siku ya kujiliwa na wakati wa uangamifu utakaokuja kutoka mbali sana? Je, mtamkimbilia nani mpate msaada? Kwa sababu mko katika wakati huu na mmefarakana na Mungu, kwa sababu hakuto kutenda haki, mtamkimbilia wapi? Mtakimbilia wapi kuomba msaada? Na utukufu wenu mtamwacha wapi? Hiyo utukufu wenu, hizo nafasi zenu mtawacha wapi? Mtaacha wapi? Kwa sababu ya kuto kutenda haki, kwa sababu ya kuto kuwatendea watu wa Mungu haki. Kwa hiyo Tanzania tuendelee kuomba Mungu, maana tutakuwa kwenye wakati mgumu kwa sababu ya haki kuto kutendeka, haki kuto kutendeka, haki kuto kutendeka katika maeneo yote, katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo Mungu ataenda kuachilia ghadhabu yake, ataenda kuachilia ghadhabu yake. Na wewe ambaye ni kiongozi, Biblia inasema kwamba utakimbilia wapi? Utaenda kutafuta wapi msaada? Hiyo wakati inapokuja, maana haitachagua, haitachagua. Hasira ya Mungu inaposhuka haichagui, na huwezi kukimbia. Hata kama ni kiongozi, huwezi kukimbia hasira ya Mungu, hasira ya Mungu, hasira ya Mungu, hasira ya Mungu. Mwenye sikio nasikia neno hili ambalo Mungu aiambia Tanzania katika